Usipobadili mienendo yako ndugu yangu, utakuja kufa na utakufa kifo cha aibu. Yaani nakwambia vitu ambavyo unavifanya Ryan, hebu fanya ubadilike bwana. Alafu mimi sio adui yako, mimi ni ndugu yako na kuwazia mambo mazuri na nataka nione ukiwa umefanikiwa. Sitaki kuona yani maisha yako yanakuwa yametapakaa na vitu ambavyo havieleweki. Mimi nimekushauri turudi shule. Mimi tayari nimekwisha kwenda kwa mwalimu mkuu na tayari nimeshamwambia mwalimu mkuu nataka kurudi shule. Kwa hiyo wewe kama hautaki kurudi shule ni sawa, lakini badili mienendo yako ndugu yangu, watakuua na mimi siwezi kuona unapata shida ama ukafungwa polisi. Badilika Ryan. Hivi Ryan, sikiliza nikwambie, kwani we mamangu mzazi au babangu mzazi au nani wewe? Sikiliza nikwambie Ryan, umesikia eh? Mimi na wewe tunashare damu, lakini katika akili kila mtu ana akili zake. Umesikia? Wewe, mimi na wewe tumetoka katika mfuko mmoja wa kizazi, tumboni mwa mama yetu, lakini bado haupaswi kuanza kunifuatilia katika ishu zangu. We kama unarudi shule, rudi shule bwana. Alafu sikiliza nikwambie, na hii nyumba na mpango, mimi niuze share yangu niondoke nikaanze maisha yangu upya. We ubaki soma, fanya vitu vyako, wala sikuingilii, ili mradi tu usiniingilie kwenye mingo zangu, manake nitakuchetua mpaka ukome. Ryan, hayo makundi ambayo unakaa nayo, nakwambia ndugu yangu, utakuja kujuta. Ipo siku utakuja kujuta na mimi tayari nitakuwa sipo hapo. Umesikia? Na hakuna mtu wa kukusaidia. Mimi sasa hivi nakwambia kwa ustaarabu tu, achana na hayo makundi. Ryan, nimekukuta unavuta bangi, sometimes unakula unga. Ebu acha Ryan, utakuja kuwa teja wewe. Baba yani angekuwepo hapa singependa kuona vitu ambavyo unavifanya Ryan. Eh? Hebu badilika mdogo wangu. Kwani shida iko wapi? Kama ni nyumba yetu tayari tumesharejeshewa. Kama ni gari tayari unayo na nimekukabidhi wala sina kazi nayo. Tumia wewe ambaye una shida nayo na una kazi nayo. Eh? Hata kutumia hautumii tena, umeenda kuwapa walevi wenzako. Kweli Ryan, saizi unaniambia unataka uuze nyumba posheni yako. Kweli? Sasa hapa nyumba ukiuza alafu utakaa wapi? Ama ndo utakuwa unahangaika na kulala mitaani? Sikiliza nikwambie ndugu yangu Ryan, cha upole, sijui malaika wa wapi sijui. Mimi hayo mambo sielewi. Sikiliza nikwambie, mimi usinipangie nauza nalala wapi, nauza nalala kwenye magunia, nauza nalala barabarani, nauza nalala kwenye daladala, hiyo ni juu yangu. Wewe niachie hayo, ni maisha yangu. Wewe mimi nauza nyumba. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja hapa wanakuja kununua nyumba, usianze ngwa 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 ngwa. No, nitakukaushia, yani nitakuzimisha mpaka ukome. Au niuze yote kabisa. Nikuangalie utakaa wapi, kama utakaa shule ama vipi. Natamani kama wazazi wetu wangekuwepo hapa. Naamini kama wazazi wetu wangekuwepo hapa, usingefikia hiyo hatua ambayo umefikia. Na Ryan, kama unaamua unauza nyumba, wewe uza nyumba, niachie sehemu yangu, wewe uende salama. Mimi wala hata sitokusemesha, lakini angalia, ukipata matatizo, unajua mahali pa kwenda na mahali pa kuanzia. Yaani siamini kama mimi ndo nimekuja kuuza hiki kihoteli. Yaani natoka nyumbani wale watoto wananifukuza na kuja kuuza kihoteli. Nauza kihoteli kweli? Nimeshafanya kazi mpaka miguu imeingia ndani, eh? Na huyu binti yangu hajui hata kuchangamka. Yaani ana kazi, anakaa, yaani ndo anachoka kuliko mimi nilivyochoka. Yaani mimi sijawahi kuona kabisa binti wa namna hii. Hapa nilipo miguu inataka kuingia tumboni, natamani nikawapigia wale watoto miguu, yani nikawapigia magoti niwaombe msamaha. Yaani nilie kilio cha mbwa koko. Hapa nilipo nimechoka. Ya. Sijui kama nitaweza kuvumilia mpaka kweli ifike asubuhi. Nitaweza kweli? Sioni nikiweza. Yaani wewe Omari, mimi nakuachia gari muda wote huo, hata kulisafisha ulisafisha, eh? Yaani ungejua ule ndugu yangu Ryan alivyonikaa kwenye koo. Yaani utasema baba na mamangu mzazi. Nimemchoka ndugu yangu yule, hajui tu. Naweza nikamuuzia huko ndani, anijue akili zangu zilivyofyatuka saizi. Anakaa na kazi ya kunipigisha kelele shule shule. Shule kasoma nani? Shule wamesoma watu wakubwa kabisa na leo hii hazijawasaidia kitu. Nije nisome mimi Ryan? Yule ndugu yangu sijui yukoje. Alafu na wewe Omari mshikaji wangu unazingua. Hata mafuta kwenye gari yenyewe hakuna. Nini sasa? Unafanya nini?
Oya, acha kuninyanyasia gari bwana we Ryan. We una mambo gani bwana? We gari si ulinipa mi nikatoka nalo nikaenda. We ulitegemea mi pesa za kuosha nizitoe wapi?
Wewe umenipa mimi. Mimi nimekuambia twende ukauze mjengo ule, mimi nikakutafutia dalali, huyo ndugu yako atatafuta kwa ndugu zake wengine watakaa. Umesikia wewe? Una kazi tu ya ndugu yangu, ndugu yangu. Ndugu yako gani? Angalia sasa anavyokukera. Mwache na atakukera kweli kweli. Mimi nimeshakwambia ukiwa tayari niambie mimi nikupeleke kwa madalali tukaiuze. Kwani vipi? Eh? Wewe sehemu ya kukaa utakosa. Hata kwenye hichi kigari si tutakaa huku huku. Sema kigari chenyewe sio kigari wala nini, mfupa huu ndugu yangu.
Alafu Omari mshikaji wangu unazingua. Hii gari umeenda nayo mtaani kwenu, umeenda kuringa, umetambishia huko, umempandisha demu wako na kipepsi mkakunja, eh? Saizi unalita mfupa. Gari langu unalita mfupa. Wakati mimi nimetembea kwa miguu nikakuachia gari. Alafu wewe mshikaji wewe unazingua ujue. Mapicha picha yako siyaelewi ujue. Na nitakupiga chini Omari, nichukue mtu mwingine nikakae naye. Maanake nakuona na wewe sikuelewi siku hizi. Yaani umekuwa una mdomo unachonga, mtu mwenyewe unamiliki ndevu, tumbe ndevu zenyewe kaa njechele vile.
Naona umeamua kunitukana. Umeamua kunitukana kabisa matusi ya nguoni. Si ndio? Yaani umeamua kuninyoshea mdomo na kunitukana matusi ya nguoni. Yaani wewe Ryan wewe, nakwambia wewe utapata shida wewe. Shauri yako. Yaani ukinitoa mimi katika michongo yako, yaani mimi ndo baba la baba, michongo yote naijua. Umeelewa? Yaani upite chocho gani usisikie Omari. Omari jina kubwa bwana, Omari msanii wa kijiji hichi.
Alafu Omari, hebu acha vituko bwana, eh? Kwani mimi kukwambia hivyo ndo wazi kuzungumza maneno yanakutoka unabwabwajika nini sasa? Tantalita nyingi, wakati hii gari kesho asubuhi unakuja unaichukua. Wewe ndo maneno yako mabaya yaliyokuwa yanakutoka kwa sababu ya gari yetu. Yaani kitu kinakusaidia alafu unakisema. Uache hiyo tabia, mimi sipendi.
Hongera Ryan kwa kuamua kuchagua uamuzi ulio sahihi na kuamua kurudi shule, na kupongeza sana kwa hilo. Mwenzako ataikumbuka shule sana, na wakati utakapopita ataona ni kiasi gani ambapo amepoteza muda. Karibu sana. Mimi nimekupokea kwa mikono miwili kwa sababu naijua ni zamu yako, na nikutakia kila la heri katika haya masomo. Naamini hautojutia. Ipo siku utafurahi kwa nini ulikuja shule. Kwa hiyo jitahidi, do it more. Na mahali ambapo hauelewi unafanya more exercise ili kuweza kukopi na wenzako. Najua umeshakaa nyumbani, vitu vingi vinaweza vikawa vimeondoka katika akili, lakini when you do more exercise, kila kitu kitakuwa ni perfect kwa upande wako.
Mi nashukuru headmaster, nashukuru sana kwa kuweza kunikaribisha tena hapa shuleni, na mimi nitatia bidii, na ambapo sitopaweza ni lazima nitakuwa muwazi kuweza kueleza ili niweze kusaidika. Na mimi nakuahidi heshima ya kiwango cha juu kabisa katika masomo yangu kwa wanafunzi wenzangu pamoja na walimu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo, nitajitahidi sana.
Unaweza ukaenda sasa darasani ili masomo yasiendelee kukupita ukakuta na wenzako tayari wameshaanza masomo. I'm so happy kwa kweli ulivyoamua ama ulivyochukua uamuzi wa kurudi. Very happy. Kwa mimi nikutakie kila la heri darasani, jitahidi kama nilivyokusihi hapo awali.
Asante sana headmaster wangu, nitafanya vizuri na nitajitahidi sana na sitokuangusha. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi nyingine kama mtoto wako. Ubarikiwe sana.